Asia Idi Isa, mkurugenzi idara ya elimu ya sekondari. Leo tumekuja kutembelea katika hizi skuli tatu baada ya muhula wa masomo kuanza, na lengo ya kuja kwenye skuli ya Kwerekwe A, B na hapa Magufuli kuja kutizama kwanza wanafunzi kama umesharipoti na masomo yameshaanza. Nashukuru tulipokwenda Kwerekwe A tumekuta walimu wako madarasani na wanasoma, na wale wanafunzi wa form 3 ambao wanasubiri matokeo wako wamekusanya pamoja na wanasomesha yale masomo ya pamoja kabla hajatoka matokeo, kujua nani atasoma science, nani atasoma art, lakini wako wanasoma kama tumekuta wanasoma somo la Kiswahili ambao wote watasoma, atasoma science, atasoma Kiswahili na atasoma art, atasoma Kiswahili. Na mipango yao wameuliza kwa wiki hii kabla hajatoka matokeo ni kuwasomesha yale masomo ya general, yale ya pamoja, wataacha yale ambayo ya kuja kutofautisha. Vile vile tumekwenda Mwanakwerekwe B kutizama pale, tumepeleka wanafunzi maalum kutoka wilaya yote hivi, utakuta wako, tumewakuta na walimu wanazungumza nao na wanawapangia darasa, na wengine tumewakuta nje wanaletwa kwa vikundi kuripoti. Sasa natarajia tutafuatilia nini hapa Magufuli kupita tu kuja kumsikiliza mwalimu mkuu ana changamoto yoyote, kwa sababu pia skuli ina wanafunzi wengi, na kama vile tunavyojua mwaka huu tunaenda mkondo mmoja. Sasa pia tumepita kuwasikiliza, kutizama kutokana na idadi kubwa hizi skuli zenye wanafunzi wanazo, uwezekano wa kwenda mkondo mmoja. Nafikiri mwalimu mkuu wa Magufuli amejieleza kama uwezekano utakuwepo, lakini kwa hivyo mpaka wanafunzi wengine kwa baada ya 50 45 itafika 85, lakini bado kwa vile ndo kwanza hii wiki ya mwanzo tutakuja kutizama vipi tutavyokwenda, na kama haijawezekana tutakuja kutizama kidogo kidogo. Wakitoka wanafunzi wa form 6 nafikiri mwezi wa 5 watapungua idadi kubwa, itakaa sawa sawa single shift, lakini kwa sasa hivi kwa vile wanafunzi wa form 6 wapo kidogo itakuwa ni yani haitokaa vizuri. Lakini kama jana nafikiri nilisema mbele ya waandishi kama asilimia kwa sasa hivi mwaka huu hatutopata asilimia 100 ile mkondo mmoja, lakini 75 mpaka 80 inawezekana, na kwa baadhi ya skuli tu ndo kidogo itakuwa chane, lakini tutaenda nani tutazifuatilia ili kuona wapi pa kupunguza, wapi pa kuzidisha, ili tuweze kwenda mkondo mmoja katika skuli zetu. Wito wangu kwanza, wazazi wawapeleke wanafunzi wote katika skuli, wale ambao walikuwa wamepangiwa, na kama mtu hajapangiwa arudi katika ofisi za elimu wilaya. Maafisa elimu wilaya watawapangia nini, watapangia skuli, hatokosa mtu nafasi ya kusoma. Na wale ambao tuliowafaa kama hapa Mama Kwerekwe B, wanafunzi hata kama wanatoka Kisauni, tunapenda wanafunzi wote waje waripoti hapa, sisi wizara tutawafuatilia nini. Na wale ambao wana mahitaji maalum ya usikivu, ya viungo na vitu vingine, kwa wanafunzi wa form 1 walimu wawalete Kwerekwe A au Kwerekwe B, tutakaa nao, tutajua jinsi ya kuwafuata. Usimwache mtoto nyumbani. Vile vile wito wangu wazee, kwa mwaka huu wa masomo ni mwaka mfupi, tuwafuatilie watoto kusoma, kwa sababu muhula utamalizika nafikiri mwezi wa 10. Hivyo kwa wale watoto walikuwa wanapenda kukimbia utoro, naomba wazee tuwafuatilie watoto waje skuli ili waweze kusoma na kumaliza mwaka huu wa masomo kwa pamoja, kwa sababu hautomwacha, hautomngojea yeye, itakuwa mwaka umemkimbia yeye mwanafunzi. Ingia form 4, ina maana mtakuwa mko nyuma ya mada. Hivyo muje skuli kama alivyosema mwalimu mkuu, mtasoma yale masomo ya general hayo ambayo yatamgaa mwanafunzi kwenda art na science. Nafikiri wiki hii haitomalizika, watu watatolewa, yatatoka matokeo natarajia. Yakitoka wiki inokuja, kila mtu atajijua kama mimi science, mimi ni art. Sasa lakini yale ambayo ya mwanzo kusoma mtakuwa ni mshaanza kusoma. Napenda kutoa indhari kwa wale wanafunzi watoro, na salamu hizi zifike. Mwaka huu wa masomo ni mfupi, na maana ikikupita kusoma, mwalimu kasomesha, ukifika mwezi wa 10 utakuwa uko nyuma wewe, na itakuwa ni athari mbaya ya kwenda kuweza kujitayarisha kufanya mtihani wa kidato cha nne. Hivyo tusitoroke, tuje skuli, na kama walimu ndio hivyo washatoa, kila mtu anajua vitabu viko, mwende mkasome maktaba. Kuna maktaba za skuli, kuna maktaba za TC na Hub au maktaba kuu, mwende mkasome. Mkisoma kila mtu atasoma, anajua ni ngeli nini na hiyo na kila kitu fahamu, na kila mtu anajua, au kama hiyo uandishi wa insha na matangazo.
Ni vitu vya kufanya reference hivi, mmesoma tangu maandalizi au tangu msingi, vinavirejea tu, sio vitu ambavyo vikubwa ambavyo sasa mnaweza mkakaa wenyewe kwa vikundi mkajifunza.
Victor Tadei Clement ni mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mwaka wa masomo 2025 nimepokea michipuo ya TEHAMA darasa moja na sayansi madarasa mawili, yani na wastani wanafunzi 107 mpaka sasa hivi. Kwa upande wa kwenda mkondo mmoja kwa skuli yangu bado kidogo kuna changamoto ya kwamba tukienda mkondo mmoja tutakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi kwa darasani, maanake tumepanga ni kama wastani wanafunzi 85 ndio tuingie darasa moja. Lakini juu ya hayo nimejaribu kupanga, maanake sasa hili ni tumebakisha baadhi ya nafasi chache tu, kama mwakani tutaendelea kupata wanafunzi wa kama 200 basi tunaweza kwenda mkondo mmoja, kwa sababu kwa sasa hivi nimefanikiwa form 5, form 6, form 1, form 3 na form 2 tunaingia mkondo mmoja. Kwa hiyo imebakia form 4 tu madarasa 9 ambayo tunaingia mkondo wa mchana. Kwa vile kama tutawaingiza kwa mkondo mmoja maana yake wanaweza kufika 80 80. Changamoto inakuwa kidogo kwenye ufundishaji kwa sababu madarasa yetu ni wastani wa 45 mpaka 50. Na kwa upande wa ufundishaji tumejipanga vizuri kwa sababu walimu tayari wameshaanza kuingia madarasani. Tumefungua toka jana, wameanza kuingia na leo wameanza kuingia. Bado pia kuna changamoto ndogo tu ya wazazi kwa sababu hawajakamilisha kuwaleta watoto jana, bado ndo wanaleta mmoja mmoja, lakini tunaendelea kuwapokea.
Jina langu naitwa Mado Amir Haji, nikiwa kama mwalimu wa darasa la ushoni kwa mwaka huu wa 2025. Nimejitayarisha vizuri wanafunzi waweze kumudu hii stadi ya ushonaji na kuweza kuitumia wanapokwenda. Kuanzishwa kwa darasa hili, kwanza wanafunzi watanufaika kwa kupata ajira, yani wataweza kujiajiri wenyewe na serikali itaondokana na ule mzigo wa wazururaji mitaani ambao hawana kazi.
Kwa sababu vile tukiwa mikono miwili na baada vile viti kile kile alichokalia asubuhi mwanafunzi mmoja, jioni atakalia mwingine, lakini kama itabidi wote wakalia kwa pamoja, basi mkondo mmoja utakuwa utashindikana, kwa sababu kwanza wanafunzi watakuwa 80 na madarasa yetu madogo, pia vyoo itabidi labda recess tuongeze muda, kwa sababu vyoo vyetu ni 11 katika watoto 1400 kwa muda robo saa, kutakuwa kila kitu kitakuwa nini, kitakuwa shida.
Vunjike moyo, wajitahidi, waitumikie hii kazi. Kwa hiyo wafanye jitihada kwa hali na mali kuhakikisha watoto wanaweza kukipata kile ambacho wamekusudia. Si mara ya kwanza kupata watoto wa aina kama hii, na tuliweza wakafanikiwa. Kuna wengine wamemaliza form 4, wamefanya mitihani mara hii. Kwa hiyo naamini na hao vile vile watafanikiwa.